Ofisi ya mbunge shahidi MCA mwenyewe yuko hapa, yeye ni wa furaha, ameacha kazi zake tuje tushuhudie. Haya, mwenuane kwa pesa hizi, mfanye mradi wenu kwa amani, muongeze mtaji.
Kikundi changu Tenuane Gurupu Shariani Kuruwitu. Mama Mbeyu, ninashukuru Mungu akubariki. Tendelewe vile vile ambavyo umehupatia siku ya leo. Mungu akubariki.
Haya, Matendo CBO, Matendo CBO, kwa upendo wa Mama G, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje, Women Rep wa Kilifi, niko na furaha kuwakabidhi Junju Matendo Community Based Organization pesa za Kenya 400,000, 400,000 Kenya shillings. Cheki hii Banda Villa Women Group, cheki ya pesa 100,000, 100,000 ya Kenya, 100,000. Haya gwirani, yaani ndani ya Gongoni leo, ndani ya Junju zaidi ya nusu milioni nishapeana 600,000 kwa mheshimiwa, groups zake tatu tu. Kwa hivyo ni furaha yangu leo mchana niko ndani ya Gongoni, Gongoni Matendo CBO.
Mama Mbeyu kuletea cheki 400,000. Mungu akubariki.
Tunasema ni asante, sababu hii pesa itatusaidia kujiendeleza na mambo yetu yale ya nyumbani kama sisi wanawake, sababu tuko na mahitaji tofauti tofauti. Sasa yatatusaidia kujikimu kimaisha. So tunasema ni asante sana. Mbeyu ninamwona ni kiongozi shupavu na ni jasiri na ana utu ndani yake.
Tunashukuru sana. Hii pesa itaweza kutusaidia katika makundi, tutafanya table banking, tutafanya miradi yetu ili mama yule wa chini aweze kuinuka.
Pingilikani Community Self-Help Group, pesa 100,000 Kenya shillings, pesa 100,000 za Kenya. Mungu awabariki. Haya, Mwacha Boda Boda Self Help Group, upendo wa mama lao Mama G Mbeyu Bomo, niwapokeze cheki hii ya pesa za Kenya 200,085 Kenya shillings kwa Mwacha Boda Boda Self Help Group. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Sami Mbura, mimi ni mwanamwacha bodaboda treasurer, na kwa Mama Mbeyu nasema asanteni sana kwa hii nafasi imetupatia, kwa sababu imetuinua zaidi ya pale tulikuwa tunafikiria.
Haya, muwasaidie nione kama wanaweza kukaa kwa hizi wheelchair kama zitawasaidia. Mama, mtoto yuko wapi? Haya, msaidie tumkalishe hapa.
Tuna imani kwamba kile kifaa tunaenda kukichukua kitatusaidia na kitaongeza katika hazina yetu kama Mwacha bodaboda.
Hizi ni za kusaidiwa. Officials wa bodaboda, come and sign for that check.
Wakati una majira, ninatoa shukurani za dhati nikisema asante kwa Mheshimiwa Mama Mbeyu, yale aliyopata kuyatenda hakika ni makuu na ya ajabu. Tunashukuru sana tena tunashukuru, maana tutaendeleza kikundi chetu vizuri kwa ule msaada aliotutendea. Mungu ambariki na ambariki tena marudufu.
Haya, Amani Women Group, 100,000 Kenya shillings, wapigeni makofi. Kanamai Self Help Group, pesa za Kenya, 100 Kenya shillings, 100,000 Kenya shillings, 100,000 ya mradi ukawasaidie, usiwagawanye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Next, ushiriki, Mungu awabariki na wapenda. Pesa za Kenya 100,000 Kenya shillings, Mungu awabariki. 100,000 za tosha majamvi 100. Oh. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Yunene hiyo. Kwa hivyo nawapenda, niwakabidhi cheki hii ya pesa za Kenya 100,000, 100,000 Kenya shillings, ikawe ya faida kwa grupu yenu, muongeze faida katika mradi wenu. Nimeacha 600 pale Junju, nimeacha 400 kule juu. Kwa hivyo ni pesa zaidi ya milioni 1 mmeweza kutoa ndani ya Mtepeni, ndani ya Junju Ward, ndani ya Mwarakaya. Mimi ni wa furaha kubwa sana. Ili hizi grupu zimepata zikawe mfano bora, ziwe mabalozi wa kuwa pesa za serikali, pesa za ngafu ziko.
Ni kusema ni asante.
Daminata.
Sisi tumepata 100,000 grupu ya Wasia Witu. Nadhani tuliapply ya kwanza tukafail, but tukavumilia.
Mpaka tumefaulu, tumepata. Tunashukuru, tutaenda kuendelea na mradi wetu wa kuku na tunashukuru mama, tukiapply tena tutapata nyingi ili tuweze kujiendeleza.
Tulikuwa na umbrella ya Mtepeni Ward, akaja akatupa 300,000. Kwa hivyo si mara ya kwanza, huyu ni mama, mama mpenda watu, mama mjali watu, na anasema Mama Mbeyu tano tena.